Kwa hiyo soko la mchele litakuwa gorofani, soko la unga litakuwa gorofani, la maharage litakuwa gorofani. Lakini soko la mihogo na ndizi litakuwa chini, kwa sababu ukichukua unaenda kumenya. Mawenzi oye!
Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Mkinipa ridhaa, ndani ya miaka miwili soko hilo naweka gorofa. Mawenzi oye! Kwa sababu vipo vyakula vinakaa pale, kuna vyakula vya kumenya na vyakula ambavyo vimesagwa. Sasa vumbi linavyokuja, vumbi lile linaingia kwenye michele. Kwa hiyo soko la mchele litakuwa gorofani, soko la unga litakuwa gorofani, la maharage litakuwa gorofani. Lakini soko la mihogo na ndizi litakuwa chini, kwa sababu ukichukua unaenda kumenya. Mawenzi oye! Nimetembea nchi nyingi, nimeona huwezi kuona nyaya kama hizi zinapita kwenye makazi ya watu kama haya. Upepo ukipita hapa, nyaya zinawadondokea wananchi. Haya mambo yake, mkinichagua, viwanda vya mabomba ninavyo, nitahakikisha miji yote mikuu umeme unapita chini kwenye mabomba kwa ajili ya usalama wa raia wangu. Haiwezekani wa Tanzania tumechoka kulalamika. Ni lazima niweke mabomba, umeme upite chini. Haya mambo ya kikoloni, ndugu zangu, na waombeni, mkinipa ridhaa sitarudi nyuma kama walivyorudi watawala. Eti nimeenda huko Mkuyuni na Matombo nikakutana watu wanaendesha baskeli. Tunarudi kipindi cha kikoloni, wakati sasa hivi tuna viwanda, tunaboresha hata pikipiki kwa ajili ya kutumia umeme, kwa ajili ya kutumia mafuta. Huo ndio uzalendo. Nimetembea Morogoro. Morogoro ni mkoa ambao umejaliwa kwa rasilimali ya taifa. Kuna rasilimali mazao, kuna rasilimali madini. Kuna madini yanatoka katika mkoa wa Morogoro. Inatoka rubi mkoa wa Morogoro. Inatoka rubi spino mkoa wa Morogoro. Inatoka felispa mkoa wa Morogoro. Inatoka moonstone, madini yanaitwa moonstone yanatoka Morogoro. Kuna madini yanatoka quartz inatoka Morogoro. Lakini Watanzania hawa hawana ajira, bali kuna watu wanachimba hayo madini wenyewe wananufaika. Tutafutilia mbali. Lazima niwape kipaumbele wazalendo wenzangu, Watanzania wenzangu, wanyonge wenzangu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.